Naitwa Elizabeth Missokia, ni mkurugenzi wa Agriculture Transformation Office ambayo ni ofisi ya mageuzi ya kilimo, sekta yote ya kilimo ambayo inajumuisha Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lengo letu kubwa la Agriculture Transformation Office ni kujaribu kuleta mageuzi katika kilimo. Tunataka kilimo kilete tija zaidi, tunataka kilimo kiwe kilimo cha biashara, kilimo ambacho kinatumia hakitumii tena majembe tu, lakini ambacho kinatumia teknolojia, kinaweka data zake vizuri, lakini vile vile kunakuwa na mafunzo kwa maafisa ugani. Tunataka kupanua mambo ya umwagiliaji, mbegu ambazo zilizo bora. Tunataka kupanua pia ushiriki kati ya serikali pamoja na mashirika ambayo sio ya serikali pamoja na private sector, na tunataka pia kuangalia lengo letu zaidi ni kuangalia ni jinsi gani Mtanzania anaweza kukwamuka kutoka katika kilimo ambacho kinafanyika sasa hivi ili kuongeza tija maradufu inapofika mwaka 2030, lakini inapofika mwaka 2050 mkulima awe amejikomboa kabisa katika kilimo, kilimo kiwe biashara sasa ambacho kinamsaidia yeye kuleta tija kwake kama yeye mkulima, kwa familia yake na kwa taifa, ili iweze kuongeza pia pato la taifa. Kipindi hiki cha Nane Nane, wito wangu ni kwamba tunaomba sana wananchi wapite kwenye mabanda yetu ya Nane Nane katika wizara zote hizi mbili pamoja na taasisi za Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ili waweze kwanza waweze kuelewa zaidi wizara hizi mbili zimejipanga kikamilifu katika kuleta mapinduzi katika kilimo, waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kusaidiwa na vile vile waweze kuona mambo mbalimbali yanaendelea ambayo yanafanyika hapa. Kuna mashirika mengine pia ambayo yana, kwa mfano kama taasisi za fedha ambazo zinashirikiana kwa karibu sana na wizara zote mbili ili kuweza kutoa mikopo kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Mambo siku hizi yameendelea, mikopo inatoka katika maeneo mengi zaidi. Ninatoa wito zaidi kwa vijana pamoja na wanawake, kwa sababu sisi tunalenga sana vijana na wanawake. Tunataka wanawake nao na vijana waweze kushiriki kikamilifu katika kilimo, na sio katika kulima tu, lakini vile vile katika biashara katika kilimo, kwa sababu kulima sio tu kulima na pale shambani, lakini pia katika uchakataji wa bidhaa na katika kufanya biashara na vile hata kusafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo tunawasihi sana watu wote wafike kwenye mabanda yetu ya wizara hizi mbili ili wapate kujionea yale mazuri ambayo tumewaandalia.